Ujumbe umfikie Nasoro Idrisa na familia nzima ya Bakhresa. Hakikisheni mnaboresha miundombinu ya Chamazi. Mechi za msimu ujao hatua makundi zichezwe pale. Ule uwanja unasababisha kuto kuchezwa mechi za makundi kwa sababu ule uwanja miundombinu yake haijakamilika. Kamilisheni hivyo vigezo vilivyobaki vidogo ili mambo yaende. Vibaki vipande vidogo tu.
Utamani kuona na nyie mkipata uwanja pengine.
Sio uwanja, sisi tutakuwa na viwanja mwakani. Wewe uone mabosi sasa hizi wanagombana, huyu anataka kujenga pale, yule anataka kujenga kule, na bado kuna mwingine anakuja pia anataka kujenga.
Nani?
Mabosi wako wengi sasa hivi. Simba si tayari washatanua wigo. Matajiri waingie. Sasa kama matajiri waingie, kila mtu anapima ubavu wake wa pesa anafanya masiara.
Na ndio mnaenda kujenga Bunju.
Sio Bunju tu.
Wapi?
Sawa, upo utajengwa Bunju.
Timu ya Kariakoo inaenda kujenga uwanja Bunju.
Hiyo kawaida. Kwani hujawahi kuona kwamba timu vilabu vao unakuta mechi zao zinaenda kucheza mbali?
Ule uhalisia wa neno Kariakoo.
Kwani ngoja, Azam Complex imejengwa wapi? Si Chamazi? Makao makuu ya Azam yako wapi? Si Mzizima tu hapo. Hapo Banda la Ngozi ndio makao makuu yao, ukiacha NMC hapo. Makao makuu yao yako pale Banda la Ngozi Mzizima ile pale.
Banda la Ngozi.
Pale ambapo panapoitwa Mzizima. Kuendana na jina letu la zamani la mji wa Dar es Salaam. Pale ndio makao makuu yao. Kwa nini wameenda kujenga kule Mbande pale kote? Kilomita ngapi kutoka pale Mzizima kwenda Mbande?
Kwa maana hivyo tuwapongeze Young Africans wanavyofanya jitihada za kujenga uwanja pale Jangwani.
Za kufanyaje? Wajenge uwanja wapi? Huo mchakato wao mabadiliko mpaka sasa hivi hakuna hata anaulizia umefikia wapi mpaka sasa hivi. Na walisema wao faster tu unakamilika. Kimya, wakajenge uwanja. Pale sio wanajenga uwanja, pale tayari washatibua tibua, washamaliza, malori yanapaki pale. Vigari vidogo vidogo vinapaki. Usiku unakuta paka kibao Dar es Salaam wote wanalala chini ya magari. Kile kituo cha kulala magari na kulala paka. Usiku wanalala paka pale kwenye magari chini. Kwa hiyo hata wewe kama una paka wako nyumbani, hata kwa kulala mpeleke.
Uwapongeze kwa kujenga uwanja pale. Wana mkakati huo wa kujenga. Na ndio maana nasema hatua ya kwanza lazima wapongeze kwa sababu wanabakia wanasalia Kariakoo.
Kwani mpaka sasa hivi kati ya Simba na Yanga nani mwenye uwanja? Kati ya hivi vilabu viwili viko.
Wote
Simba uwanja anao, mazoezi anafanya wapi Simba? Hatuna uwanja kuchezea mechi za ligi, lakini viwanja tunavyo, tena sio mmoja, tunavyo viwili. Nyasi ya bandia na nyasi ya asili. Pale Bunju vipo. Kwani juzi kati walipita na gari lao pale walipokimbia mechi wakapita kule tena wasema anaenda kumtafuta wao. Hawakwenda kule. Walienda wapi? Walienda Oysterbay au walienda Masaki?
Mbali kule.
Si walienda Bunju?
Mbali.
Walienda kumtafuta Simba wapi? Mbona hawajaenda Kariakoo? Maana tayari tuna sehemu yetu, ndio maana wametufuata kule. Wao hawana.
Na ndio maana Yanga sasa anajitutumua kujenga uwanja pale Jangwani ili kulinda ile heshima ya neno Kariakoo.
Uwanja hawezi kujenga. Yaani mpaka sisi tuwe na uwanja kuchezea ligi yenu, labda atapata kujifunza kupitia hapo. Sisi tuna viwanja vya mazoezi, huu tuna mwaka wangapi?
Atajenga wapi?
Ngoja, huu mwaka wangapi sisi tunatumia mazoezi Bunju?
Atajenga wapi? Atajenga
Ye mazoezi anafanyia wapi?
Avic Town.
Kwake pale. Sikapanga pale. Sisi tumepanga Bunju. Kwa hiyo ukizungumzia klabu ambayo sasa hivi ambayo tayari tumeshaanza ule dira ya viwanja sisi. Kwa hiyo wakianza kujenga hawezi kusema Yanga ndio ameanza kujenga viwanja. Sisi tuna viwanja viwili pale. Wakitaka waje tuwakodishe kile cha Kapeti ambao wataka kukimbia KMC waje Meja Jenerali. Waje pale tuwakodishe pale Bunju. Wasihangaike. So wanasema wachezaji wao wanapata injury. Waje tuwakodishe tu pale. Sababu sisi tunatamba maeneo tunayo na viwanja tunavyo. Havijakamilika kuchezea ligi kwa sababu bado miundombinu haijakamilika. Tungeweka fence kama walivyofanya kule Airtel uwanja wa Singida, sisi tungecheza. Sio kwenye vumbi tu watu wanasimama. Jukwaa kuu tu ndio kwenye viti pale. Kiko baki viti hakuna. Sasa uwanja ule utafanana na uwanja wetu Bunju.
Unaona timu ndogo zinavyojitutumua kujenga viwanja.
Sasa wanajenga wao.
Singida Black Stars wana uwanja mzuri sana.
Sisi kwa sababu hivi vilabu vikubwa hivi vinatumika sana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hivi ule uwanja unatumika na mashindano makubwa. Kwa hiyo sasa hivi kila siku utaambiwa umefungiwa, kesho umefunguliwa, umefungiwa. Sasa hivi lazima tutie hasira, lazima tupate viwanja vyetu.
Na ukizungumzia KMC ni kama anakwenda kushuka daraja hivi. Msimu unaofuata mtarudisha kambi pale?
Wapi?
Wanatamani kuona
Wakishuka daraja si watacheza championship, wakicheza championship wanaendelea kutumia uwanja wao. Na si mashindano. Kwa watatumia kwenye uwanja wao. Sisi binafsi sasa hizi tunapambana kuhakikisha kwamba tunaenda kukodi uwanja kokote. Na hata tukiamua kwenda kukodi Zanzibar, tunaweza kutoka hapa tunaenda kukodi New Amani au tukaenda Gombani tukaenda kucheza ligi Gombani, mechi zetu za nyumbani. Uwezo wetu tunao, pesa si tunayo. Sio jeuri ya pesa tu. Kwa Mkapa si umefungiwa. Hata sasa hivi tukiamua kuforce hapo tukodi kwa hela nyingi wanafungua ule tunacheza ligi pale.
Haya.
Hata sasa hivi.
Oh. Kati ya uwanja wa Azam na Airtel Singida kule, upi ni mzuri? Miundombinu.
Miundombinu ambaye kwa Airtel sijafika kuangalia miundombinu yake, lakini bado haijakamilika. Ila Azam at least asilimia 80, bado asilimia 20 wamaliziwa. Wavunje vile vimilango vya ndani pale getini na waweke vyoo.
Si ni kwamba walishamaliza?
Airtel kule kwenye vumbi.
Si ni pale Azam.
Azam washamaliza kujenga. Wamekamilika, miundombinu iko sawa? Au
Sasa si ndio tayari washamaliza, maki hapo na washauri wakaboresha zaidi.
ni maboresho hawajamaliza, pichi iko sawa sawa, wameshauriwa waweke viti, ile mibati wameshatoa, wameweka viti, lakini palipobaki sasa hivi ni vyoo na vile vigeti vile vimlango vya kuingilia chumbani hatuvitaki. Hamwezi mkatokea kiingilio kikubwa tuje kupata shida sisi. Sawa? Tuje kupata shida inakuwaje? Kama tunaenda vitani bwana, vipi bwana tunapita sehemu kama hivi uchochoro wapi na wapi? Boresheni mazingira, weka geti watu wapite kiuhuru.
Tuna watu tunaibiana simu bwana, uchochoro namna hii. Wa vipi inakuwaje? Kwa hiyo mnaweka hela nyingi, lakini uwanja wenu pia uendane na hiyo thamani ya hela. So 15,000 kiwanja chenyewe kifu cha nazi 15,000. Haya basi, ingieni kwa hela, watu wenu unaingia bure. Alafu mnaoingiza bure hamjui kumbe mashabiki wa Simba vile vile.
Mmewalipia.
Wameingia humo wamebadilika, wanavaa jezi za Simba. Haya mmefanya nini? Kila jukwaa Simba unakuta kibao, kila jukwaa wamejaa watu wa Simba. Sasa wamefanikiwa nini? Sasa tungewagonga na tungewakandamiza kwa maneno kweli. Chupu chupu Arajiga kwa watetea ndio vile tena. Mani za mechi Manula, Manula wapi? Mani za mechi Arajiga. Kule alikuwa akipanga, huko Arajiga ndio atakuwa kwa mani za mechi. Wanaenda kuwapa magoli kipa ili kutafuta kwa kujifichia.
Simba mwisho kulalamika nyinyi.
Kufanyaje?
Kulalama nyinyi.
Sisi hatupendi kulalamika kwa sababu sisi ni timu kubwa. Sawa? Ila kwenye ukweli tutasema. Lakini watu wa malalamiko ungesikia bodi ya ligi ivunjwe. Sio umetusikia tumesema bodi ya ligi ivunjwe baada ya mechi ya jana kupata sare? Ulitusikia?
Kwani kina nani walisema?
Unawajua. Wewe sio mgeni nao, unawajua. Mechi ya Azam ilivyomalizika Benjamin Mkapa waliongea nini? Hawajasema bodi ya ligi ivunjwe.
We.
Haujawasikia? Hujawasikia walivyolalamika bodi ya ligi ivunjwe?
Ninachojua walilalamika kwamba walinyimwa penalti.
Walilalamika na bodi ya ligi ivunjwe, si ndio waamuzi wao na wapanga panga hao. Ivunjwe, sio rafiki kwao.
Kwa maana marefari sasa hivi wanaliza timu zote. Yanga pamoja na Simba.
Marefali yani sio Simba na Yanga.
Kubali.
Yani ligi yote hii waamuzi wanaharibu.
Wanaoharibu hasa ni vibendera ama wale waamuzi?
Waamuzi wote, kwani jana waliharibu bendera tu? Jana si mwamuzi wakati pia kaharibu.
Offside zimekuwa nyingi siku hizi.
Offside sasa hivi wanaziona tena clear nyingi ndizo kwa clear offside. Ni chache sana ambaye hawazioni, lakini kwenye vibendera kidogo wanajitahidi kufanya kazi yao kwa halali. Kama jana, si unamuona jana? Kila muda yule mwenye vinywele yule mechi ya nyuma mwiko hajatembea kufanya chochote, lakini jana anataka kujifanyia Ebola. Yule Idi Nado yule alikuwa anataka kujifanyia Ebola muda wote anaotea tu, muda wote anajenga kibanda. Ili ajioneshe Ebola mzidi Kapombe, kila muda yuko kule akionyeshwa shuka anasikitika. Sasa jana yule mzee alianza kuzingua, katwangwa maneno makali kwa sababu uwanja wa Chamazi uko karibu na mashabiki. Ukipigwa maneno matatu mazito mwenyewe unanywea. Tumemtandika maneno matatu tu mazito, mwenyewe tumeanza kaanza kunywea. Kaanza kuanza kutofasiri sheria. Lakini yule wakati anaifanya jeuri, yes anajifanya na beji ya FIFA. Lakini kafungiwa na beji yake ya FIFA, lakini kimya. Sasa kwenye hili hatutaliacha salama. Hili sisi tutapush mpaka kuhakikisha kwamba kina Arajiga wote washushwe daraja. Kama mwamuzi aliochezesha mechi ya Yanga na Mtibwa akashushwa daraja, na huyu tunataka kumuona anashushwa daraja. Si matukio mawili kashindwa kutofasiri. Shusha kule chini, akacheze ngazi ya mkoa championship, apite huko mbele ya safari.
Bwana Mnandi, nikushukuru sana.
Hauna cha ziada. Umemaliza, hauna cha ziada.
Nimemaliza.
Umemaliza. Umeniambia hapa kuna taarifa siku kuna mchezaji anawindwa na vilabu viwili. Sisi hatugombanii mchezaji na klabu yoyote hapa Tanzania sasa hivi.
Mchezaji kutoka Ivory Coast.
Ukizungumzia Simba weka mbali na vitimu vingine vingine. Hatuwezi sasa hivi kumpointi mchezaji na timu nyingine ikamtafuta mchezaji huyu. Hatuna muda kwenda kumsajili. Tena tukimuliki tukiona kuna kitimu kingine kinaanza kupeleka ndoano, tutaachana naye huyo mchezaji. Simba ni klasi yake kubwa. Hatuwezi kuwa na watu wa kwenye maandamano afu tukaenda kugombania mchezaji. Hicho kitu hakipo. Oh, walikuwa wanamtaka kina fulani, mambo si hatutaki.
Mchezaji kutoka Ivory Coast hatari.
Sisi wachezaji sasa hivi tunawinda kutoka kule Senegali, kule kuna vyuma. Senegal.
Senegal kama mchezaji gani?
Yaani Senegali hujamuona yule kiungo ambaye Simba anamuinda kutoka Senegali? Wewe umemuona huyo Vilasta. Sisi hatuangalii Rasta, sisi tunaangalia kazi uwanjani. Kama Rasta sisi tulikuwa nao wengi tumewapunguza pale Msimbazi.
Ukizungumza Senegal kwa maana yupo Libasse Gueye.
Ya, si unamuona shughuli yake?
Budo aliyechangamka.
Umemuona?
Budo aliyechangamka.
Yo Budo, Libasse na Budo, mtu ambaye anawapima watu umri unasema wewe Budo, ile mashine.
Wanasema machachari Budo aliyechangamka.
Budo yule. Unamuona mtu anampimia yule, tuingie kwenye box anaenda kuweka konga. Wewe si ndo beki unaaminika?
Machachari mengi sana.
Wewe beki si unaaminika? Fanya kazi sasa.
Ana machachari mengi.
Unaenda kuweka konga haitoshi unamkanyaga kabisa. Lakini bado mwamuzi anakuambia tuondoke. Ah, yule.
Kwa hiyo mnawataka kina Libasse wengine zaidi.
Wewe tunataka kuongeza wengine. Senegali kuna mali. Si tulitoa mchezaji hapa akachukua kiatu bora cha dhahabu kwenye mashindano pale.
Nani huyo?
Pape Ousmane Sakho, bao la tikitaka lile.
Oh.
Au umesahau Senegali moja ile. Hapo katoka hapo kaenda barani Ulaya huko.
Ilikuwa sure.
Yani Simba Sports sasa hivi tumulike. Senegal kuna vitu. Yaani tusihangaike, twende Senegal tukadondoe tukachukue vitu. Sababu wale wenzetu wanabobea sana kwenye academy, watoto wao wengi wanacheza nje ya taifa lao.
Kama Young Africans wanavyowekaga kambi yao Ivory Coast. Burkina Faso.
Ivory Coast kuna jipya. Kuna jipya. Wao kambi yao sio huko.
Na nyinyi mlihamia pale.
Kambi ya nyuma mwiko, nakupa taarifa. Kambi ya nyuma mwiko, sehemu ambayo wanachukua wachezaji kwa wingi ni Kongo. Sio Ivory Coast. Kambi ya nyuma mwiko Kongo. Piga hesabu Kongo bado afikaga wachezaji mpaka 7. Sasa hivi ndio kidogo.
Akina Aziz Ki wametoka wapi?
Nani?
Akina Aziz Ki, akina Pacome.
Aziz Ki wamemuona baada yetu sisi, lakini kambi yao ni Kongo. Yaani kambi ya Yanga inaongoza Kongo.
Nyinyi mnataka kabla ya kuwekeza kambi Senegal mnaongoza wapi?
Sisi Zambia tunachukua wachezaji Zambia, huko Ivory Coast tunachukua, Kameruni tunachukua. Yaani sisi tunachanganya, tuna sehemu maalum. Kwa Kwa sababu sisi tunajua kupointi. Yaani ukimwona mtu anaenda kuchukua sehemu moja hiyo maana yake hana sehemu nyingine. Hivi masoko yote Dar es Salaam, wewe kila siku soko lako Buguruni tu. Buguruni kuna masoko mangapi hapa? Kariakoo hujawahi kwenda kupointi. Mabibo hujawahi kwenda kupointi. Tabata kuna masoko hujawahi kwenda. Gongo la Mboto kuna masoko hujawahi kwenda. Wewe kila siku unang'ang'ania Buguruni tu. Stili yote Temeke hapo soko lipo, lakini wewe Buguruni tu kila siku. Maana yake usiku utakosa bidhaa bora. Changanya masoko. Leo chukua mzigo hapa, kesho chukua pale, utakuja utawini kupata mzigo uliokuwa bora. Sasa unatengeneza familia sehemu moja. Sasa tunaga familia. Sasa.